Bwana, unaweza kusema kwamba bondia HassanMwakinyo pamoja na Mwijaku wanaweza kuwa wameingia katika vita ya maneno. Hivi karibuni nilikuwekea ujumbe hapa wa HassanMwakinyo kwa kile ambacho amekisema. Kama umepitwa na hiyo taarifa, angalia katika posti yetu iliyopita. Ila nitakuwekea sauti kwa kile ambacho Mwijaku alikizungumza mara baada ya kukutana mafahari wawili Harmonize pamoja na Alikiba katika moja ya matamasha ya muziki. Sasa Alikiba alikuwa anahojiwa na millardayo.com. Wakati anahojiwa Alikiba, Harmonize akatokea na kuweza kumkumbatia.
Much respect. This is the family. The king is here. The family, the family. Amekufuata mdogo wako.
Sasa kutokana na hiko ambacho alikifanya Mwijaku, HassanMwakinyo akaja na posti katika ukurasa wake wa Instagram akiweza kama kumrushia maneno hivi na kumtupia dongo Mwijaku kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe amekiita ni uchawa. Sasa kupita katika ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku ameandika na kuweka picha akiwa anatunisha misuli hivi akiwa katika boti na kuandika, mtoto wa mama uziwezi hizi, kaeni kwa kutulia. Sisi ndio wale watoto ambao baba yako alikukataza kucheza na sisi. Ameandika Mwijaku kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na post akiwa anavimbisha misuli hivi, na watu mbalimbali kutafsiri kwamba hilo ni dongo la kumjibu bondia HassanMwakinyo. Na watu mbalimbali wametoa maoni yao kupitia na kile ambacho amekizungumza na kukiandika Mwijaku. Use this thing akiandika, ila Mwijaku una mwili mkubwa vimikono vidogo, akimkejeli hivyo, na watu mbalimbali wakichekelea kile ambacho amekiandika Mwijaku kupitia katika ukurasa huo wa Instagram. Sasa nawe msikilizaji, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.